Ikhwa, inawezekana tukapata wasaa wakati mwingine tukarudia rudia, lakini naona kabla hatujafunga darsa au kuna swali mfano, naomba kidogo kuna jambo moja niwaelezee ni babu ya faida na kadhalika vile vile kama nasaha kwenu na kwangu. Nasaha hii ifungamana na vitabu, kwa hiyo naomba tufunge vitabu vyetu, naona itakuwa kwa muda mdogo sana. Kwa wakati huu uliobakia, ikhwani fillah, napenda kuambieni jambo kama wanafunzi wenzangu, lakini pia niseme kama mwalimu wenu upande mmoja nayewakumbusha na nayewaelimisha kwa yale madogo ambayo yanayafahamu. Jambo la kwanza ikhwani, juhudi yetu katika kikao chetu ndani ya msikiti wetu huu Masjid Muzna Isa, sisi kama tulabu ilmi wachache tulio hapa kwa idadi yetu, kwa hakika juhudi yetu ikhwani iko dhaifu sana, na mimi nataka leo katika nasaha yangu niwatajeni, kwa sababu kwa mfumo ambao kwa hakika tunaokwenda ni mfumo hauwezi kutufikisha sisi mahali kiilmu na kufahamu tunachokifanya. Tutajiona tuhudhuria, lakini kuna vitu vitakuwa havitufikishi katika lengo na kutuenua walau mustawa mdogo katika ilmu. Kwanza, namba 1, hudhuri yetu inakuwa si hudhuri ya tulabu ilmu wengi kati yetu, yani niseme ghiabat zetu zinakuwa ni nyingi. Lau tujalie ingekuwa ni shule, basi baadhi yetu wangekuwa wameitoa wazazi, au ni markaz, tujalie mfano. Lakini kuja kwako hapa ni khiari yako mwenyewe binafsi, ni wakati wako. Basi sisi binadamu twashikika wakati mwingine, twabanika na mambo, sababu tutafuta wengine, kwa lugha nyingine tunasema twapambana, lakini kwa hakika ni kwamba itakuwa hatuitendei haki ilmu na vikao vya ilmu ikiwa kupambana kwetu kutakithirisha ghiabati yetu. Nadhani mwanaelewa lugha hii. Ikiwa kupambana kwetu kutatufikisha sisi kupatikaniwa na ghiabat, absenteeism nyingi, yani tujalie siku moja Abu Yasir tutakuona, siku tano hatukuoni, siku mbili tutakuona, siku 10 hatukuoni, hawezi fikia lengo. Na pia faida ya hii risala na nyinginezo tunazisoma hautofaidika nazo. Ubora wa kusoma ndugu zanguni ni kuanza kitu mwanzo mpaka kukikamilisha kwa ukamilifu wake. Basi kukosekaniwa kwa dharura ni vitu vipi, lakini pia kukikithiri kitu kama hiki kinakuwa ni madhara na ni sumu kwako wewe, na hautowahi kuona madhara haya mpaka siku utakapokuwa sasa hauwezi tena kukaa majlis za ilmu kwa njia moja au nyingine. Sasa utakaa mwenyewe binafsi ujitathmini kile ulichokisoma, utakuja kuona kuna faida nyingi sana zilikupita. Kwa sababu ya nini? Kukosa kwingi. Nadhani tuelewana mashaka. Kwa wallahi mimi naona sihini, ndugu zanguni, tujitahidini sana katika hili. Hizi ni nafasi chache katika nafasi ambazo sisi twazipata katika misikiti yetu. Patikaniwe talib ilmi au shekhe au alim akae baina ya Waislamu na watu, asomeshe kitabu Mwanzo mpaka mwisho. Hivi ni vitu nadra katika miji yetu. Kwa hiyo mimi naona na nyinyi pia nadhani mtazamo huo pia munao, kwamba hii ni nafasi iliyo na thamani sana katika maisha yetu. Nadhani tuelewa na mashaikh, tuitumieni nafasi hii vilivyo, tujipangieni mambo yetu. Alhamdulillah, kwa wiki sisi tuna vikao mara ngapi? Mara mbili. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisiwashughulisheni mbio zenu za kimaisha kutokamana na hii kheri ambayo ndio mbele yetu. Ightanim khamsan qabla khamsa, kila mmoja atumie fursa hizi nafasi tano kabla Allah hajaleta tano mbadala. Moja katika hivi vitano, Mtume alayhi salam amesema wa hayataka kabla mauti, uhai wako kabla hujakufa, faragha yako kabla haujashughulishwa. Mimi nina imani hata kama sisi baadhi yetu tumeshughulishwa, lakini si kwa 100%. Itafika wakati tushughulishe kweli kweli, yani itafikia marhala mpaka kujielezea ushindi kwa sababu ya namna ulivyoshughulishwa. Ushaona mtu atakujielezea kitu mpaka yoshindwa kwa namna kilivyomkaba kile kitu. Shaka sijui nikuelezee vipi. Wakati huo mimi nina imani sisi hatujafika, na pia tuomba Allah asitufikishe huko, kwa sababu yaweza ikawa ndio iqabi yetu, Allah kutuadhibu. Kwa ikhwa, mimi nawakumbusheni hili la kwanza kubwa sana. Wallahi wengi bado hatujaamua na hatujakuwa serious katika hili. Kuna wale ikhwa ambao tuko nao, ndugu zetu wale, mimi sijawadhibiti wengine majina, wallahi tunapokuwa nao tuwakumbusheni, nadhani mwajua, sio? Tunapowakuta tuwakumbusheni katika hili. Mimi binafsi wallahi naona wengi tofauti za wakati. Wakati mwingine naja naona wengine waenda sawa, wanajiuliza sana katika nafsi yangu maswali mengi sana, kweli sisi ni tulabu ilm kwa hali hii? Kwa nini tuna udhuru nyingi katika maisha yetu ya kusoma? Kwa nini udhuru zinakithiri? Alafu udhuru hizi zinakithiri mpaka ni kwamba katika mambo mengine yasiyokuwa ya ilmu huwa tuna miahadi tunayatekeleza. Ikifika siku ya ilmu ni siku sasa ukae faragha, sasa wewe ujipokeshe na hili jambo, maadhuru. Hii ni ghafla, na huyu ni sheitani. Kwa hakika sheitani anatoa juhudi kwetu sisi tulabu ilmu kutuweka mbali na hivi vikao vya ilmu, kutuonesha kana kwamba kuna vitu ambavyo vatushughulisha zaidi ya hili. Wallahi ni masikitiko ikhwan, alafu kibaya zaidi sisi tuwaitwa wanafunzi. Wanafunzi kuna miiko yake mashekhe, si kwa hali hii ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo tujipunguzieni udhuru, hasa sisi vijana. Mimi niseme wallahi, na Allah ni shahidi katika hili, na nasema kwa lengo zuri, katika watu ambao nawaambieni ikhwan, ndugu zangu katika imani, mafunzo wenzangu, mimi niseme kwangu mimi binafsi, kuna mtu baina yenu kwangu ni kudwa. Hili huwa nalisema kwa ajili ya kuamsha hisia kwetu na kwa wasiokuwa sisi tulabu ilm na hasa vijana. Umeona mzee Derus, Allah mpe ikhlas katika ile analifanya. Ni ngumu kumkuta mzee wakati wetu huu ankaa kwenye kikao cha ilmu, ni ngumu sana. Wazee wengi sasa hivi wako kwenye mambo ya kumalizia maisha yao, wasubiri kufa, wakama nyumbani waangalia TV, wasubiri mauti. Basi ukimuuliza, hey, mzee vipi tena? Sharitaya. Madha tantadhir al'an? Almaut. Shafundisha, shajenga, alhamdulillah, kila mtu shampa kibarua. Haya, subiri nini tena? Mauti. Haya mauti hayana istidad, hayana maandalizi yote, anayasubiria. Yeye yadhania mauti ni kitu kama Zawadi watu waje wapewa, wanywe, waenda zao. Kwa hiyo mimi kwangu niseme kwamba ni mfano bora, Allah ampe ikhlas na sote. Kwa hiyo kama mtu mzima faragha yake kubwa sana ni ngumu kumkuta katika kikao hiki, basi sisi ikhwani tunatakiwa tukithirishe zaidi. Lakini ikiwa yeye atakuwepo Abu Abdurrahmani haupo, wallahi ni kosa kubwa. Mimi nawaambieni kama wanafunzi wenzangu, kwa kweli hili litakuwa latukosesha sisi kheri ya vikao hivi, na litatuweka mbali sana na uwasifu wa wanafunzi, na kwa hakika hatutokuwa na haki ya kuitwa tulabu. Kwa hiyo mimi ninatanguliza, nafahamu sote tuna shughuli, tuna mbio za hapa na pale, lakini tujitahidini hata zile faragha zinazokuja, yani tujitahidini kadri tuweza. Jambo la kwanza ni hili, ghiyabati ikhwani zimekithiri baina yetu. Kwa kuwapendeleeni kheri, mimi naomba hili jambo sote tulifanya nini? Tujibadili. Mimi mashekhe, wallahi mimi hata nikachelewa, huwa kuna msemo na huwa nasema, pamoja na kwamba sipendi kaida hii niitumie, better to late than never. Yani mimi hata saa 1:30 nitakuja. Tumeelewana vizuri? Nikifahamu kuna mmoja au wawili, kuna watu wakatisha shughuli zao kwa ajili ya hiki kikao. Sasa sawa, ninashikika, ninachelewa, lakini wacha nikija tupate mawili matatu, na imani kwa ule muda utakaobakia tutapata faida mbili tatu. Lakini nami sasa nianze kuangalia dharura zangu sasa. Mashaka kikao mwisho tutakifunga, kwa sababu mimi nami pia nina dharura za kibinafsi. Sasa nianze kuziangalia, Jumanne jamaa ajui Jumatano hii nitaanza hivyo, ajui Jumatano hii, alafu itakuja hii Alhamisi pia hii itakwenda hivyo. Basi hatutokuwa na darsa, hatutowahi tena kuwa na darsa. Lakini kwa kuwa huu ni wakati Allah ametujalia, ametupa umri, ujana, bado sisi vijana, wallahi mashekhe, hii nafasi tusiichezee. Khairi yote kuko na umri wetu. Kumina wahimizeni ikhwani fillah, barakallahu fikum. Allah atutie himma sote katika juhudi ya ilmu. Wallahi hizi dharura hizi zetu nyingi tuziacheni. Wale ndugu ambao tuko nao tushirikiana nao, adinu nasiha. Emu tusiongee ajenda nyingine kwa 100% tukasahau hili la muhimu. Emu tukaeni wakati mwingine tuulizane, Sheikh, kwa nini wewe una dharura kila siku darasa? Nadhani tuelewana mashekhe. Kwa nini una udhuru nyingi yaumul khamis? Hem, tupe sababu nini sasa? Kwenda wapi? Kama haji hapa yuenda msikiti mwingine kuliko na darsa endelevu, basi halaumiwi huyu, kwa sababu bado yatekeleza jukumu. Lakini hapa hayuko, huko hayuko, wallahi ni hasara. Kibaya zaidi ni kwamba ujiite salafi. Nembo kubwa katika manhaji hii ni ilmu. Kwa nini vikao hivi twavichukulia kwa lugha nyingine, nitawatumia lugha ya mtaani, twavichukulia poa yani. Takwenda nikipata nafasi basi, nisipokuta basi, nisipopata nafasi. Sheikh, mimi wanaona haya binafsi mtu kuniomba mimi udhur wakati yuko kwenye kikao cha ilmu, si yule, sio mimi kuomba, yule anayeniomba. Yani kwa mfano Abu Yasir an dharura, yeye ankuja answali maghrib, aniona mimi mwenyewe binafsi unaona haya mimi hapa, alafu unaona kama ni utovu wa nidhamu katika ilmu. Tumeelewana jamani? Wallahi ni utovu wa nidhamu. Sasa kuna ile ya mara moja yatokea kidharura, vitu vaeleweka, lakini mbona sisi hatuna nashati katika ilmu? Hatuna kabisa ile morali kabisa katika kusoma kwetu. Kwa mimi najua binafsi dharura kila mmoja anayo, hakuna zina dharura, lakini zikikithiri sasa, kuna ule msemo unasema wa Kiingereza, kitu kikizidi kinakuwa nini? Sumu, ni madhara. Sasa Na ndio sasa hapo unakuja, si tushapita babu alfidia, babu alhadi, poleni, fidiatul hadi. Sasa babu alhaji unaielewa vipi? Wewe ukija watu ongelea sifatul haji, lakini kuna mambo chungu nzima huko nyuma ya kufanya nini, ya kupita. Sasa hii babu sifatul haji ikupite tena. Ukija tuko babu mlango babu aljihad mfano, unkuja umpata katikati, mwisho huwa natija haya na njia hii ya kusoma huwa nkuacha, maana itafika mahali huelewi. Fahamiana? Kwa sababu kile cha mbele chahitajia uwe umeelewa wapi nyuma. Sasa wewe ukuja kila kwa ajili lazimu kuelewa kwa ongelewa nini, utakuwa wanasanasa tu baadhi ya vitu. Sheikh umeelewa, lakini hujaelewa. Sheikh Rashid, tutieni juhudi katika ilmu. Sasa Sheikh, tuacheni udhuru. Tuna udhuru mwingi ambao hauna faida na sisi kabisa, hauna faida na sisi kama vijana, kama tulabu ilm, kama ahlu sunna, vyote vitatu hauna faida na sisi. Na pia tumuombeni Allah atupe nashati katika hili. Mashekhe, mimi nawaambieni leo tuweza sisi tukajiona hatuna thamani yoyote, lakini hii jamii hii yahitajia kesho watu watakaosimama kuisimamia dini hii. Sasa ikiwa watu wote waondoka wana dharura, wewe talibul ilm ambao ushajua sasa thamani ya ilmu bado waondoka, sasa nani atakayesimamia ilmu kesho? Kila mmoja ni dharura. Wajua watu wengi ambao wasiokaa majalis ya ilmu bado hawajajua thamani ya ilmu. Sababu huwezi kukimbia kitu ambacho wakijua thamani yake. Siku zote anayeondokea kitu huwa hakijui thamani yake ni nini, anajui value yake ni nini. Huwezi kufanya kitu ambacho waona hakina faida. Siku zote mtu afanye kitu kilicho na nini? Ha? Ingelikuwa wewe kukaa hapo ukimaliza mwisho wa mwezi walipo 30,000, kina faida hakina? Mwisho wa mwezi wapigwa 30,000. Kuna mtu angekuwa na dharura? Naam, waandikishwa mwisho wa mwezi, wewe kazi yako nkukaa wafuatilie tu, mwisho wa mwezi wapigwa 30 yako. Naona pia mngelaaniwa, maanake kuna watu wangelazimisha majina hapo ndani. Sheikh mwanangu pia hujamwandika bana. Sheikh unijui mimi ratibu wenzako bana. Sababu vinaonekana vitu vina manufaa hivi. Na maanisha kwa mfano huu ni kwamba ikiwa basi itafikia marhala mtu ang'ang'anie kwa sababu kuna thamani ndogo ya kidunia, basi thamani hii haiwezi kufikia walau robo thamani ya wewe kusoma basi na hiyo thamani ya 30,000. Leo waweza kuwa ni mtu wa kawaida, kesho ikawa jamii ya kuhitajia kwa asilimia kubwa sana. Kwa mashekhe, sisi tunapofuatilia vikao hivi tusiangalie leo, tuangalie kesho. Umma uliotuzunguka utakuja kukuhitajia kwa njia moja au nyingine. Wallahu shahida billah. Mimi hili nina ushahidi nalo. Juzi mawiki kadhaa yaliyopita nilikuja nikafuatwa kule Utange na watu fulani, ustadhi, kuna maiti ya kufa mahali, naomba ukatushughulikie ukatuoshee, yani umfanyie khidma kamili kama mtu aliyekufa. Alhamdulillah, kaenda na baadhi ya vijana tukafanya ile shughuli, tukamuosha, tukafanya kila kitu, familia jamani, tukamswalia mpaka tukamzika. Nafsi yangu najiuliza hili swali, sasa leo mimi naitwa ustadhi, kuna mtu aniona kwa mbali akaona huyu atanisaidia, akahitajia msaada wangu kidharura ya jambo hili, nafika pale sijui. Maanake wengi sisi wengine niliwaambia ni juzi tukiwa darasa ya historia ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, wengi tuwaghurika na jina la ustadhi. Yaani ukishaitwa ustadhi unaona ushakuwa shekhe, umejina tu, in hiya illa asmaun sammaytum hakikatan anta talibul ilm. Sasa ili swala najiuliza kila wakati, Hawa walionidhania mimi kheri nikawafanyie hii khidma kwa ndugu yao, waniona kwa mtazamo wa pili, huyu bwana atatusaidia. Na nyinyi kadhalika vile vile mfahamu, mujue 100% jamii iliyotuzunguka asilimia kubwa iko mbali na ilmu, lakini hii jamii bado kuna mambo wanahitajia hiyo ilmu. Ukifiwa na mtu wako hawatomzika kinini kienyeji, watahitajia nani? Ustadhi. Mtu yaja msikitini mbio mbio amemkosa Ustadh Kasim. Ustadh Kasim, hapana, kuna vijana wangu hapo, mshike mmoja. Haya, ndio ushikwa Abu Yasin na Ustadh Kasim ashatoa go ahead. Kwa yule bwana hatamuuliza vipi, waweza huyu? Kazi kwako sasa. Hapo ndo utajua kwa nini sisi tukaa kwenye vikao kama hivi. Dharura si hii pekee, dharura ni nyingi ambayo waweza hitajika wewe kwa mambo mengi tu, hata swala pia. Kwa hiyo dharura ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nawaambieni ikhwan, ghiabat haitusaidii katika usomaji wetu abadan, wala haitufikishi katika lengo. Huku kudona dona, sio waja Alhamisi, mara waja Jumatano, mara waja Jumangapi, mashekhe haitutusaidia. Jambo la pili, pamoja na kwamba hili sote la tuhusu, tujitahidini ikhwan, darsa inapoanza sote tuwe wapi? Tuwe hapa. Sawa jamani? Kwa nini nawaambieni hivyo? Sababu bado yarudi ule muda uliopita na yale yaliyopita pia yatakusababishia wewe kutoelewa kile kinachosoma. Kwa sababu kuna vitu wavivuta hapa lakini kuna maneno labda uko nyuma ungeadiriki, basi ungeelewa kinachoongelewa mbele. Kwa mfumo huu kadhalika pia hautusaidii katika kusoma. Lazima tujipambe kama wanafunzi, watu wanaotafuta ilmu. Sawa mashekhe, kufikia daraja uitwa ahli wanachuoni hawezi fika kwa uvivu, hawezi fika kwa kuitendekeza nafsi yako na kuifuata vile inavyotaka. Nafsi asili yake yapenda starehe, haipendi kuchoka nafsi. Nafsi yataka ukae mahali upigwe na baridi ulale, hivi ndio nafsi yataka. Inna nafsa la ammaratun bisu falilmu yahtaju ila aljuhud, ilmu yahitajia juhudi, akili yako ifanye kazi, mwili ufanye kazi, kila kitu katika mwili wako. Sasa nafsi haitaki. Tumeona nafsi haitaki kitu ambacho yataabisha ule mwili, akili ufikirie, uwaze, uulizwe, uulize, akili haitaki. Tumeona jamani, ndio ukiangalia asilimia kubwa ya watu penda starehe, kwa sababu nafsi ndivyo inavyotaka. Uende baharini ukae uangalie bahari, mawimbi na huku yarudi hivi, utoke baharini uende si kwenye miti gani uangalie miti, nafsi yataka hivyo. Lakini ati ukae usome utaabishe nafsi, lakini nafsi hiyo hiyo yataka njia za mkato. Sawa, njia za mkato vipi? Haitaki kujitahidi katika kufikiria jambo kama ile ilmu, lakini itakapokuja ajenda ya kuiongelea dini, hiyo nafsi itakughuri uiongelee dini. Sawa jamani, hivi ndivyo tulivyo. Kutakuja ajenda ambayo yahitajia elimu, wewe utavaa kilemba, utaitolea fatwa ajenda iliyokujia, kwa sababu nafsi yataka shortcut, sio bana, haitaki kujichokesha. Shekhe yafaa kitu fulani, afaa ama shekhe kila kitu haifai, ndio fatwa ushatoa hivyo khalas. Sasa mashekhe na wanasihini nyote hichi kikao nyote na Waislamu wote umuman kiujumla, na kuinasihi nafsi yangu, tutakapojua thamani ya ilmu hatutoacha kikao cha ilmu hata siku moja. Kwa sisi tunapokuwa mbali na vikao hivi, tujue bado hatujajua thamani ya kusoma. Siku tutakapotanabai tukajua kumbe kusoma kuna umuhimu, wallahi shahidu billah, mguu wako hautokuwa na uwezo wa kunyanyuka. Kwa Kwa sababu ushajua thamani ya kile ambacho unachokiendea. Na ndio maana sisi tulipochanuliwa akili tukaonyeshwa thamani ya shule, kila mmoja tu jitihada mwanaye afanye afike form 4. Tulipoonyeshwa kwamba ukisoma ukifika university utaajiriwa, sio utakuwa ofisini, utazunguka na kitu nafsi ataka hivi sifa sifa hivi, starehe starehe, piga tai, kiatu kile cha chodunga kuchoche, sio na gazeti lako la Taifa Leo usimama pale, nafsi ataka hivi mpaka marashi, ukula koti, uitwe bosi, nafsi ataka hivi. Lakini sasa kufikia hapo pia bado inahitaji nini? Juhudi. Kufika kienyeji yenyeji, labda hiyo labda pia si mfano sahihi wa kufanya. Yaani nilianza kusema labda uwe Illuminati lakini pia huko pia kuhitajia kadari ya nani? Ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ikhwani, mimi nawanasihini, tutieni juhudi katika ilmu, tusikose kose, tusichelewe. Lakini pia Waislamu ambao tunaoswali katika msikiti huu, huwa napenda sana ningepata faragha kama hizi kuwakumbusheni kila wakati kwamba hichi kikao kimekusimamishia wewe hujja. Yaani hakuna atakayejinasua mbele ya Allah kati yenu. Wajua sisi kwa Allah ni karibu, sitaona tuko mbali, lakini kwa Allah innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, si tuko mbali sana tuwaona na Allah, lakini Allah yuwaona tuko naye karibu. Twafa sisi, tuondoka katika dunia. Kwa maanisha katika maongezi haya, yaumul qiyama hakuna atakayekuwa na hoja excuse yoyote mbele ya Allah. Yaani kwamba hii darsa itasimamisha hujja kwa kila mmoja. Sawa Sheikh Ayuba? Yaani kwamba yaumul qiyama ukiulizwa, mimi nitakuwa pembeni mwako. Kwa nini Sheikh uko swali vizuri? Wajua ya Rabbi bana, wajua mimi nitasema ya Rabbi, mimi nilikuwa nafanya darsa. Na hili si kwamba ni mtani. Allah atatufanya sisi kuwa nani? Mashahidi, watakunu shuhada ala nnas. Kila mmoja atamtolea mwenzake ushahidi. Ah bana, bwana alikuwa na shughuli nyingi, sasa uzitoe zile shughuli zako. Ndio muelezea ya Rabbi, kulikuwa kuna mfereji huo mfunguliwa, upata riski kidogo, sio? Unajua bana, ni darasa alikuwa sipati kabisa. Mimi wanauliza Waislamu, wakati gani hasa Waislamu wana wakati wa kusoma dini? Baada ya isha. Na baada ya isha kila mtu anchoka. Ukisimama hata ukiwaambia jambo lolote huwa hawaelewi watu. Wameana bana, labda dakika 2 watakusikiliza, dakika 5, lakini jambo sensitive baada ya isha hakuna anayekuelewa, kwa sababu watu wanatoka kazini wanchoka. Haya, huu wakati tuuondoe. Baada ya alfajr wengine walioenda wapi? Ndio wakati wa kwenda mbio. Ukuti mtu isipokuwa unawakuta wale labda kazi zao zaanza saa 2, na wengine utawakuta walala, sababu wasikiza darsa. Kwa kuna watu wana uradi baada alfajr wakae wapi? Kama kuna swala watu wakaa msikitini huwa baada alfajr. Sadamira leo kunipa faida hii, akaniambia ukifanya darsa baada alfajr usidhani wale watu wafuatilia darsa. Asilimia kubwa misikiti mingi baada alfajr, ima utaona mtu yasoma Qur'ani au kuna mtu ankayo.